Mambo vipi? Natumai popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Bro, wewe hujua kama dem ana enjoy game, yeah? Ama unafikiria tu akitoa hizo sauti za ah, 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 unadhani ana enjoy? Kuna wale ambao wanakuwa na pretend, ana pretend tu ndio uweze kukua na ile morali, uweze kujigonga kifua ati unafanya kitu, kumbe hakuna kitu ambayo unafanya pale, ni kupaka tu, yani ni kuchafuana tu, unamchafua, alafu baadaye ukishamaliza anajiongelesha kwa roho. Sasa mtu anakuwa anafanya nini? Huyu amenichafua tu, ati ameshamaliza. Ah, sasa huyu hata I wish ningejua. Na vile alikuwa anajigamba gamba. Ah, hebu kiangalie, hebu muone, ona vile kinajifanya. Ati amemaliza. Angekuwa ndani ya roho yangu angejua tu vile namfikiria vibaya. Kicheki. Ah, nika. Ha. Unajua kuna wale mademu hufikiria hivyo. Kuna wale mademu ambao wanakuonanga hivyo, wewe vile unaniangalia hivyo. Kuna yule mwanamke huwa anakufikiria hivyo. Kuna yule mwanamke huwa anakuongelea mbaya. Kwanza kuna wale wenye hawajui kuficha. Anatembea, yani anaongea kwa marafiki zake. And so it might be so bad. Hata anaweza ongea mbele ya rafiki yako. Rafiki yako anakuja na kuletea information. Utasikia aje? So it's good. Ni vizuri sana ukiweza kumtambua mwanamke wako wakati anafika kileleni ana behave vipi. Hata si kufika kileleni, wakati ana enjoy game, ana behave vipi? Utajuaje huyu mwanamke ana enjoy game? Utajuaje huyu mwanamke amefika kileleni? Utajuaje huyu mwanamke atataka umdinye wakati mwingine? Kabla tuende mbali, nitakusihi tafadhali uweze kufinya subscribe na ufinye notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Kulike, kushare, kucomment doesn't cost you anything. It's free of charge. Bro, my sister, fanya ila keti kitako, tazama hii video hadi tamati, na kama kuna advert ambayo inapita, tafadhali nitakusihi acha kufinya skip, tazama hiyo advert. Hiyo ni njia moja wewe kunipay, na kama ungependa kunisupport, kusupport hii channel, Bro, my sister, kuna M-Pesa namba ambayo iko pale kwa description. Nitakusihi uweze kunifanyia jambo, na maybe you don't do M-Pesa, you do PayPal. Kuna PayPal account hapo pia unaweza tuma kakitu mazee. Nitashukuru sana na God atakubless. Jambo la kwanza ambalo utaona, jambo la kwanza ambalo utaona kwa mwanamke na utatambua kuwa huyu hakuna kitu nafanya. Yaani utajua haufanyi chochote. Sign number 1, she doesn't show any warmth. Yaani nikisema she doesn't show any warmth namaanisha hivi. Number 1, nunu yake ni baridi. Yes, nunu yake ni baridi. That means kuwa haja kukubali ndani ya moyo wake, haja kukubali ndani ya mwili wake. So amekuwekea tu pale, wewe ujienjoy, wewe umalize, utoke. Number 2, Yani number 2 ni ile yenye, yani hiyo warmth, what we are still talking about the warmth, sawa? Hakudari, hakugusi mahali popote, no kissing, no doing nothing. Amelalisha tu mwili hapo kama mgomba wa ndizi, kama gogo la miti. She's not enjoying anything. Number 2, not holding penis in her vagina. Yani kuma yake haiumi nunu yako. Kuma yake yani happly kuma yake kwa nunu yako, yani uweze kuhisi ile grip. Yani anauma, unasikia inauma. She's not into you. Amekuwekea hapo, utinye, umwage, utoke. Hiyo ni number 2. Number 1, no warmth. Yani Pale kwa nunu yake ni baridi, hakudaridari, mwili wake ni baridi tu. Namba 2, nunu yake iko tu loose. Yaani unaingia hivi haishughuliki. Haya, yani haigusigusi mahali popote. You are doing nothing. Unajua ile nunu ambayo umeingia hivi na ukasikia imekubana. Jua hiyo kitu huyo dem alikuwa amekutarajia, huyo dem amekutaka, huyo dem anataka umuingie. She's ready for you, ako na nyege ambayo ni yako. Ukiingia hivi unahisi, hey, hii ni kama kifuniko cha speedo. Ukivuruta hivi unasikia ay, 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 hiyo ndio kitu mwanaume anataka. Au sio? Tuambiane ukweli. Mimi nitakwambia ukweli, ukinichukia shauri yako, ukinipenda ni sawa, nitafurahi tena sana. Haya, jambo la tatu, if she doesn't make any enjoying noises, hatoi sauti yoyote, ako tu from A to Z. Unajua hata kama dem hatoi sauti, eh? Unajua kuna wale madem wenye maybe sababu ya environment hataki kutoa sauti, maybe hajazoea hiyo kutoa hiyo sauti, ni ule mtu tu wa chini kwa chini, lakini kuna kuanga na ile kuna ule anatoa sauti na kuna ule amenyamaza tu, lakini akitaka kumwaga lazima atoe nduru ama atoe yes. Lakini yule mwenye umechapa kutoka asubuhi mpaka jioni but no sound, bro, there must be something very big that is a problem. There must be a very big problem that is going on. Na wewe uko tu pale, bro, learn to understand women communication. Jua vile unaweza jua kama huyu mwanamke amefika kileleni. Tambua vile unaweza jua huyu mwanamke anaenjoy game. Tambua ujue ni kwa nini hii kuma iko na baridi, kwa nini hii mwili ya huyu mwanamke iko baridi, kwa nini huyu mwanamke hii kuma yake haibani. Jaribu kujua. Usianze tu, oh, kuma mwanamke ni baridi, kuma mwanamke ni loose. Maybe it was loose na ilikuwa baridi sababu she was not into you. Sababu hakuwa anafurahia game ambayo unampea. Naelewa? Yes. So usianze pam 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 ati dem kuma yake ni baridi, kuma yake ni kubwa, huyu dem hata hajui game. Communication. Muulize, baby, I'm not enjoying this thing. Kwani what's the problem? Ama hata usimwambie I'm not enjoying. Muulize tu shida iko wapi? Shida ni nini? Na wewe my sister, be open. Ambia huyu jamaa mimi sihisi chochote. Hebu tujaribu staili nyingine. Na wewe mwanaume ukiambiwa hivyo, wacha kukasirika. Jaribu, ni kama shule. Shule lazima uandikiwe umeanguka ama umepita, na ukianguka kwani utakasirika? Si utatia bidii. Utajaribu different ways ya kuweza kuapproach huo mtihani na upite. Sasa mbona uambiwe ati hii game si feel ni kama iko poa na ningejaribu up your game, alafu unajama ati huyu dem ananidharau. Hakudharau, anakuambia ukweli. Anakuambia ukweli, na huo ukweli ndio kitu ambayo huwa inasaidia ndoa mingi. Huo ukweli ndio huwa inasaidia relationships mingi zinaweza stand. Lakini if you stay in a relationship ama ukuwa katika ndoa na mnaishi katika kudanganyana, iko wakati huyo mwanaume atajipata kwa demu mwingine na ataenjoy ile kuma huko, atasema ile kuma ya bibi yangu haikuangi tamu, hii iko tamu sana. Na iko siku wewe demu utaenda udinywe na jamaa mwingine upate, hey, kumbe kitu inakuanga tamu huku, huyu mwanaume wangu anidinyangi poa. Hapo ni mahali kunakuwa na separation, divorce ama ndoa kuvunjika. Because huyu mwanamke ameenda kurealize, kumbe kuna kwanga na hii utamu hivi, kumbe kuna kwanga na mtu anamwaga, kumbe kuna kwanga na hizi styles. Na wewe mwanaume umemkazia. Na wewe mwanaume utaenda upate demu mwingine, ay, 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 kumbe zinakuanga tamu hivi, kumbe inakuanga na joto hivi. Hivyo ndio vile umepoteza bwana na hivyo ndio vile utapoteza bibi. Communication is always important. Kama kuna kitu ambacho unahisi hakikupeleki sambamba pale kwa bed, Ongelesha bwana, ongelesha bibi, ongelesha girlfriend, ongelesha boyfriend, ongelesha your partner na mambo itakuwa sawa, au sio? Ah, see you in my next video.